Karibu tena mtazamaji. Aha, ulikuwa tumefika mahali unasema kwamba unaenda kuangalia mtoto wa kazini yako.
Yes, kazi ni ya mama yangu kumsaidia ili mtoto akitembea mimi yani at least aniweke kwa yani any college.
Ehe, kumsaidia.
Na akaniuliza unapenda nini? Nikamwambia mimi kati ya kushona na kushuka. Nikamwambia mimi nataka kunini kushuka, sipendi kushona. So nikaenda nikafanya kazi vizuri, ukweli nilifanya na roho yangu yote. Wakati mwaka ilifika, bibi ali change mind. Nikarudishwa tena nyumbani.
Yaani amekutumia vya kutosha.
Nikarudishwa nyumbani.
Ulisikia aje?
Nilisikia vibaya Lulu. Nilisikia vibaya kwa sababu ni kama kutumiwa. Na mjua hiyo wakati, mjua at least kama mtu amekwambia amekuajiri, hata kulipa pesa.
Na alikulipa? Haja kulipa?
Hapana. Si ni relative.
Oh, so unafanya ukijua kwamba nitapelekwa.
Yes, amekuja kunichukua nyumbani. Tuende tukae na wewe, si ni kama relative, tuende tukae, nisaidie na hii mtoto akitembea, at least sasa utakuwa unafanya nini? Unaenda at least college. So mimi nikakubali hiyo, cause hiyo ni kitu itakusaidia maishani yako. Sasa mimi wakati alinirudisha sikusikia vizuri. Nilisikia vibaya sana. Nikakaa hapo. Sasa wakati nilikuwa kwake ndio nilikutana na kijana sasa. Mjua the more una grow kila kitu ina grow. So
Ehe.
sasa hapo ndio nilikutana na kijana mmoja. Tukachumbiana. So hata nikirudishwa nyumbani nilikuwa tumejuana naye. Sasa nikarudi tena Nairobi kufanya kazi ya maid. But nilikuwa nafanya kazi ya maid nikichumbiana. So hiyo mahali ya maisha nikaona wacha nioleke kwa sababu nafanya kazi hakuna kitu kazi inanisaidia nayo. Juu pesa mingi inaenda nyumbani, mimi nabaki na kidogo. Ambapo sikuwa naona ni vibaya kwa brother yangu ako pale. So maisha ikaendelea hivyo. Ikifika 2008 mwezi wa 11 tukaoana.
Mkaoana aje?
Hivyo tu come we stay.
Hiyo ndo kuoana.
Hiyo ni kuoana. Na niliingia kwa ndoa ya mapema kwa sababu
Bila nyanya kujua, hukumwambia.
bila nyanya kujua, sikumwambia. Mimi na akili zangu nilikuwa naona kama pale ndio yani at least msaada itakuwa pale.
Hata kusaidia.
So nikaenda nikaoleka. Nikapata ujauzito. Ikifika 2009 mwezi wa 6 nikapata mtoto kijana. Ukweli mwenye alinioa alikuwa mtu mzuri sana. Alikuwa very caring person.
Au kumpeleka kwa shosho.
Hapana, sikumpeleka, but niliambia shushu sasa baadaye.
Akasema aje?
Haina shida. So unaona yeye, mjua mtu akiwa na shughuli na wewe atakwambia kwa nini kufanya hivi, lakini anasema haina shida. Na mimi naye nilifurahia kwa sababu alikuwa mtu caring. Tukaendelea na maisha 2009, 2010, 2011, maisha ikaendelea. Alikuwa mtu mzuri.
Mtoto amekuwa.
Mtoto anakuwa, bwanangu pia anafanya kazi 1 2 3, maisha nikachange. Mpaka bradhangu pale nyumbani alikuja kwa mateso ilibidi anitafute mahali niko.
Ukamchukua.
Mtoto akakuja, tukaanza kuishi naye sasa. Kwa nilikuwa napika mandazi, chapati. So nikamwambia basi kama hakuna vile tuende shule, wacha tukae na wewe hapa. Bwanangu akasema wacha akae hapa alafu fanya nini? Atamuingisha shule. Maisha yakaendelea hivyo Lulu. Nakumbuka vizuri 2011, 2012 bwanangu akaanza kuugua kidogo kidogo tu.
Alikuwa anaumwa na nini?
Mara kichwa, yani tu mwili tu kuugua, si ati serious, kidogo tu. So siku moja nilikuwa napika mandazi asubuhi. So siku moja kuna rafiki yangu mtoto wake alikufa. Nikasema wacha niende kamzike. Juu tunafanya kazi kwa barabara mnajuana. Nikaenda nikawacha bwanangu kwa nyumba. Nikirudi nilipata bwanangu sio bwanangu ule nilimwacha. Nilipata kama jasho kimemwagikia, yani mshipa zimetoka, mdomo haiongei, unashindwa. Nikamuuliza umefanya nini? Umekunywa sumu? Aongei, yani ulimi imeshikana. Nilishtuka. Kushtuka nikapigia sister yake, alikuwa karibu naye. Hiyo wakati nilikuwa nimeishi side ya Busia. Hiyo sasa nikampigia, akakuja mbio, tukatafuta pikipiki, tukampeleka hospitali. Hapo kwa hospitali wakafanya 1 2 3, wakavuruta hii maji ya huku nyuma.
Ikasemekana ni meningitis.
Meningitis.
The following day dawa ikikuja, hata sijui niseme aje. The following day dawa ikikuja, Lulu, ilikuwa saa 6. Nilikuwa nimekaa kando ya kitanda. Bwanangu daktari akileta dawa, nilisikia alikuwa amewekewa hizo mashini, hizo mapipe, sijui mnazitaje. Nikasikia, nikaona tu, nikasikia tu mashini kapiga ti, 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 na nikaona madaktari mbio wakakuja. Wakasema, it's okay. Wakarudi tena. Tena dakika kidogo walikuja na wakaweka hiyo curtain, wakaanza kupump, sijui ni inaitwa aje ya hiyo.
Resuscitation.
Wakaweka, wakasema hayuko tena nasi. Hapo bwanangu alikufa hivyo. Lulu, imagine hiyo maisha yangu. Nikakimbilia pale ili nijiokoe pale. Nilikuwa kama nyumba yenye imebomoka yote, sasa kimebaki kisingi kimoja, ambayo kisingi ilikuwa ni bwanangu. Alikuwa amenishikilia. Imagine tena the same same person mwenye matumaini yako yote niliweka kwake. Bwanangu alienda akakufa. Hiyo ilikuwa 2012 mwezi wa 7. Tarehe ilikuwa ni 11 saa 6, siwezi sahau.
Pole.
Siwezi sahau. So wakati bwanangu akakufa, mazishi ikatayarishwa
Na familia yake.
na familia yake, tukaenda tukazika, na maisha ikazidi kukua ngumu. Nikaanza safari ingine tena.
Pale pale ama ulihama?
Sikuwa pale tulitoka, ni saa hiyo nilikuwa nyumbani. Sasa vile nilikuja kuzika sikurudi pale. So wakati tulizika bwanangu, nilitamani nirudi pale nilikuwa nafanya biashara ili nipike mandazi zangu niendelee na maisha. Lulu, nilikuwa nataka niende nichukue mtoto wangu, nilikuwa nataka nichukue mtoto wangu nirudi naye. Nilikatazwa nisichukue mtoto. Na nasema pole, hata kama wataona, wacha tu niseme nitoke, kwa ziliniuma. Walikataa.
Kwa ni mtoto wa kiume?
Yeye alikuwa mtoto wa kiume, ili nisichukue mtoto. Lakini Lulu, hata kama mama na mtoto, hata kama anamjua mama, mostly wanawake ni wachache ndio wanapenda kukaa na watoto wao, lakini mostly mtu mama anapenda aende na mtoto wake.
Aende na watoto.
So kama wakati walikataa nisichukue mtoto, iliniuma by the
Sababu walisema ni nini?
sababu siwezi sema, sijui vile walifeel, sijui. Unajua huwezi jua roho ya mtu. Sasa sijui ni nini walifikiria, ilikuwa kwa mawazo yao ama ilikuwa kwa akili yao. So wakati ni walinikataza, mimi nikapigia shosho yangu. Mimi huwa ni mtu sifanyi kitu bila kuuliza. Nikaambia shosho, hii na hii inafanyika, nifanye aje? Sasa sisi Wajaluo inasemekana mtoto king'ang'ania atakufa. So nikasema hakuna haja ning'ang'anie mtoto akufe. Heri wacha nimwache niende nitafute nijue vile tutaishi. Lulu, one by one nikatoka tena nikaanza rudi kazi ya maid. Nilienda kufanya kazi ya maid 2013.
Na brother yako ulimwachia wapi?
Brother yangu hiyo wakati sasa mali mama yangu alioleka, mali alizaliwa sasa, walikuja wakamchukua.
Okay.
Yeah, walimchukua. So mimi nikabaki pale, nikaenda Nairobi kufanya kazi ya maid. Wakati nilifanya kazi ya maid 2013, lakini nilikuwa nafanya kazi na roho ya uzito. So niliongea na boss wangu nikamwambia mimi niko na mtoto mdogo nyumbani, utakuwa unaniruhusu niende nikimbie, watoto wakifunga mimi nikimbie nione mtoto wa, na ukweli hakukataa. Mwezi wa 4 nakimbia naenda nyumbani, mwezi wa 8
Na kule ukienda unaruhusiwa kumwona?
naruhusiwa kumuona. Ni ile ile kumchukua kuishi na yeye ndio ilikuwa shida. But nilikuwa naruhusiwa. So nikaenda hivyo. But 2013 nikamaliza. 2014 nikarudi nyumbani Christmas, 2014 nikarudi kazi. But roho ilikataa. Nikasema hapana, nataka kwenda kuishi na mtoto wangu. Nikarudi nyumbani. Nikakaa huko kwa.
Huko huko kwa bwana yako?
Yes. Nikakaa. Sikukaa miezi miwili mitatu. Kulikuwa na changamoto mingi Lulu. So nikasema wacha nirudi Nairobi tena, nitafute kazi ambapo yenye nitakuwa nafanya, nitafute nyumba, niishi na mtoto wangu.
Hapo ndio nikikuja Nairobi kazi, kupata kazi mjua sikusoma. Mimi nilisoma mpaka class 8, sikuendelea mbele. Kupata kazi ni ngumu. Ni vibarua tu pate. Hapo ndio nilijipata nafanya kazi kwa club.
Mhm.
Yes. So wakati nilifanya kazi kwa club sikufanya for long, Lulu, kwa sababu sisi ni binadamu. Wacha ukweli useme ukweli. Nilikuja kukutana na kijana mwingine tena.
Mm.
Yeah. Kwa sababu nilikuwa 22 years. Nilikuwa bado mdogo.
Mm.
Tukakutana, tukachumbiana. Tukapendana. Maisha hizo zingine tunasemanga ni story.
Mm.
So mtoto naangalia vizuri.
Lakini mtoto bado unaangalia.
Na ndio kwa maana nilikuwa naenda nikirudi.
Kirudi.
Yes. So wakati nilikuwa nimeenda, tumepatana na huyo mbaba, huyo kijana, kuna siku nikasema nataka kumsurprise. Nikaenda nikamsurprise usiku saa 5. Hakuwa ni ile kuja bila kujua. Hapo ndio nikanock, akanifungulia, nikapata kuna mbaba na kuna mama, ambapo kuna kama mtu na bibi yake. Mimi yes.
Yaani kwake kulikuwa na mwanamke.
Nikajiintroduce, nikamwambia mimi naitwa Sharon na huyu ni rafiki yangu.
Mm. Mm.
So nilikuwa nimekuja kumtembelea. Ndani yangu nakufa. Nikarudi kwangu.
Akakuintroduce kama rafiki yake. Umeenda kwa mtu saa 5 za usiku.
Sasa si unataka kusurprise mpenzi wako, nikasurpriseiwa.
Ukasurpriseiwa wewe.
So nikarudi kwangu.
Mm.
Mali nilikuwa nimekodesha. Nikamwandikia message, mimi kama hiyo ndio ndoa ama hiyo ndio rafiki, siwezi taka kuharibia mwingine. Sikuwa nimejua. Wacha tufanye nini? Wacha ishie hapo.
Yaani alikuwa na bibi.
Yes.
Mhm.
So hiyo mimi nikawacha hivyo. Ile nitoka by the way. Like some 2 weeks Lulu. Siku moja asubuhi nikasikia bisho kwa mlango. Nikafungua, ilikuwa saa 2. Nikapata ni ule jamaa ni ambaye tulikuwa tunachumbiana naye. Mjua hapo, unajua nimemjua.
Mm.
Nikamkaribisha.
Mm.
Kwa sababu mtu umemjua huwezi muongelesha kama mwenye umjui.
Mm.
Nikamkaribisha kwa nyumba, nikamwambia karibu.
Mm.
Akaniambia nimekuja kwako leo, niambie tumeachana ama tujaachana.
Mm.
Nikamwambia tena aje, sio iliisha hivyo. Si uliona uko na uliona uko na mtu.
Mm.
Haikuisha hivyo. Hiyo sana niambia haikuisha hivyo. Na leo ndio itaisha. Nikamwambia itaishaje?
Mm.
Nataka uniambie tu unaniacha ama mimi ndio nikuache.
Mm.
Ile mjasa Lulu, sijui nitakuelezeaje. Ile wakarakati bado nimekaa nimeshindwa huyu anasema nini.
Mm.
Aliamka akafunga mlango.
Mhm.
Mlango ambayo ni yangu. Akaniambia nataka uniambie umeniacha ama, na mimi siwachi wangu hivyo. Mimi ndio naachananga mtu. Nikamwambia ai, kwani utatoka kwako kuja kunigombanishia kwangu? Sasa vile nilijibu hivyo, alinipiga ngumi moja. Nikamwambia mbona unanipiga? Ya pili.
Akakupiga.
Ananipiga. Ai, nikamwambia na mbona unakuja kunipiga kwangu? Sasa unaona hiyo ya tatu nikasa ndio akili inaamka, ai, hapa hapa kuna vita. Nikaanza kupiga nduru ili majirani wafanye nini?
Oh.
Wanisaidie. Kwa tayari mlango ameshafunga.
Mhm.
Wakati nilianza kupiga nduru, sikujua huyu mtu amejiamini na kisu, kwa sababu akili yangu haikukuwa huko.
Mm.
Vile nilipiga nduru, niliona amechomoa kisu.
Alikuja na kisu.
Alikuja na kisu.
Mm.
Sasa akienda kunidunga hivyo, niko na alama na hapa ni vile sasa nimevaa nguo.
Mm.
Nikamuuliza, unakuja kuniua kwa nyumba yangu juu ya nini? Na nimekufanyia nini?
Mm.
Akasema yeye hawachwangwi, yeye ndiye anaachananga.
Mm.
So hapo ndo Mungu alinipea nguvu, nikashika hiyo mikono.
Mkono wake.
Mkono hiyo ilikuwa imebeba kisu. Sasa ninang'ang'ana nipite kwa mlango. Lulu, nikang'ang'ana, nikafungua mlango. Bahati nzuri hakufunga ya chini, alifunga tu ya katikati. Sasa nikafungua hiyo mlango, nikamsukuma. Lulu, hiyo harakati nilimsukuma na hiyo kisu, kisu ilikaja kuja kadunga hapo.
Alijidunga mwenyewe.
Sasa nitasema alijidunga mato alimdunga, kwa sababu nilikuwa nimeshika mkono mimi nikasukuma.
Mm.
Unaona? Sasa ile force, kwa sababu mimi nataka nitoke nikimbie. Tayari mimi napiga nduru, watu wamejaa pale nje wanataka kujua ni nini.
Mm. Mm.
So Vile nilisukuma hiyo kisu ikamdunga. Na yeye akaenda akatoa. Sasa mjua alitoa nikiwa hapo mbele yake. Sasa damu ikanimwagikia. Mimi sasa sikushughulika, nikatoka mbio. Mimi naenda kutafuta msaada kwa polisi. Nikaenda mbio mpaka police station.
Mm.
Yenye ilikuwa karibu.
Mm.
Wakati nilifika police station, unajua nilifika tu vile nilikuwa mimi sasa sikujua najielewa ni nini.
Mhm.
Nikamwambia msichana, nani amekupiga? Nikamwambia kuna mtu amekuja kunikuua kwa nyumba yangu.
Kwa nyumba yangu. Mm.
Wakaniambia kaa hapo. Sikurudi nao, walikuja. Kulikuwa na mtu tulienda naye, wakakuja. So wakati walikuja, kumbe walipata nilikuwa nimeishi third floor. Walipata huyu kijana amefanya nini? Ametoa kisu, hakuna kisu, ameanguka. Tayari ameshafanya nini? Ameshakufa.
Mm.
Yes. Lulu, maisha yangu ya jela ikaanzia hapo.
Polisi wakaja kukwambia amefariki.
Umeua mtu.
Ukasikiaje?
Lulu, nilitamani kujinyonga kwa sel. Kwa ya kwanza ujue sikufanya nini, sikuipanga.
Mm.
Hata Mungu anajua sikuipanga. Sikutaka kufanya, yani hakuna siku nilikaa chini nikawaza kuna siku mtu atakufa na jina langu. Hakuna siku nilikaa chini nikafikiria kuna damu inaweza mwagika juu yangu. Sikuwaza kitu kama hiyo. So wakati waliniambia wewe umeshaona, unasema unakuja kusema tunakuja kuuliwa. Kumbe wewe ndio umeua. Nikamwambia nani amekufa? Amekufa aje? Na si ule mdonga wapi? Sijui. Walai nikamwambia mimi sijui. Wakaniambia msichana wacha kuambia sijui. Hata mkiniuliza amedungwa wapi sijui. So obvious wakafanya wakampeleka mchari, nikashikwa kwa kesi ya nini? Ya mada.
Mm.
Nikapelekwa kotini kawaida, wakaomba hizo masiku.
Na familia unaiambia?
Familia yake sikujua. Sikumjua.
Mhm.
Hatukuwa tumekaa na yeye.
Na ule bibi
Sikuwajua hata nakwambia nilienda usiku.
hakutokea tena?
As from there sijui nini endelea, kwa sababu mimi sasa nilikuwa huko ndani. Siwezi sema nilijua, sijui chochote. So nikaenda wakaomba plea, nikasomewa mashtaka ya mada.
Mm. Mm.
Na kawaida wanasema mada huwezi ufai kukubali, unakataa.
Unakataa.
Because huwezi kubali hii, as in, lazima upimwe sijui vitu mia akili nini nini. Nikakataa, nikapelekwa Lang'ata Women Prison. Hapo ndio safari yangu ya jela ikaanzia, Lulu.
Uliambiwa kifungo cha miaka mingapi?
Wakati nilifungwa, wakati nilienda jela, remand ndio nilikaa sana. Nilikaa remand like 4 years.
Mm.
Kwa sababu Lulu sikuwa na mtu wa kunipea tupea bond, yani kunitolea bond. Bond nilipewa 1 million
Mm.
surety cash, either cash 500. Na sikukuwa na either hata kuku ya kuuza, hakuna mtu alikuwa nayo. Kumbuka sina mama, sina baba. Ndugu yangu ni mdogo, pale nini ni ma steps. Huku ni ma in-law. Sasa hakuna ule mtu blood relative mwenye ambaye anaweza fanya nini? Anaweza kukushughulikia. But nikamwambia Mungu, let your will be done. Kama ni hivyo ni sawa. So maisha ya jela ikaanzia hapo. Nikakaa for 4 years remand. Nikajaribu kukesi kwa sababu nasema ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Si yale mazuri niliyofanya Lulu, si yale mabaya niliyofanya, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu nilihurumiwa, nikashukishiwa kifungo, yani ni kesi ikashuka ikakuwa manslaughter.
Kifungo.
Kwa wanasema ni kuwa bila kutarajia.
Mm. Kutarajia.
Yeah.
Okay.
So wakanifunga 1.5 years. Sasa hiyo ndio kifungo, but remand ndio nilikaa sana.
Mhm. Mm.
So wakati nilifungwa nikamaliza kifungo yangu, sasa zote zilikuwa miaka 5.
Maisha yalikuwaje jela?
Maisha jela Lulu si rahisi. Na siwezi ambia mtazamaji ambaye ananitazama, siwezi mwambia kuna maisha nzuri jela. Hata wale wanayosema jela ni watu wanaishingi, ni wale. Unaona ukisikia mtu anasema jela watu wanaishingi, Huyo mtu ajaenda jela akaonja jela. Akienda onje hatawahi sema hivyo na hatawahi tamani kuingia jela, kwa sababu maisha ya jela sio rahisi.
Mm. Mm.
Ukumbuke pale sio kwenyu. Pale chakula ulikuwa unakula nje, hata kama ulikuwa mtu hukuwa na maisha nzuri, si yale. Mavazi si yale. Unafika pale manguo umeingia nayo umeweka chini, unavaa kitu inaitwa kunguru. Alafu sasa capital offense ya murder and robbery violence ni color grey.
Mm.
Unaona? Aya, watu wa capital kuna vile umewekwa kuota jua ni like 15 minutes.
Mm.
Yes.
Ulikuwa unaota juu ya dakika 15?
Dakika 15. Kwa sababu ni capital offense, si ordinary. Mnaingia pale, unaweza maisha pale si mazuri, yenye siwezi taka mtu yoyote aingie pale. Lakini niling'ang'ana na nikakubali maisha vile iko, na nikaambia Mungu, let your will be done. At the same time, by the way, naambia let your will be done, kwa sababu imeshafanyika, imefanyika, imemwagika, sita haizoeleki. Nitafanya nini? Lulu, nikang'ang'ana, maisha ikaisha, nikatoka jela.
Ile siku unaambiwa kwamba umemaliza kifungo ulisikiaje?
Nilisikia furaha kwa sababu niliona kama is another chance, nimefufuka kwa kaburi.
Mm.
Yeah, nilifurahi sana. Nikatoka jela, nikarudi nyumbani. Kitu ambapo sikujua natoka jela narudi kwa mateso.
Tena?
Wakati nilitoka jela, nilirudi mahali nilikuwa nimeoleka, kwa sababu mimi ni yatima totally.
Mm.
Sasa nikaona hakuna haja kuhangaika, nikarudi pale. Wakati bwanangu alikufa, alikufa kama hajanijengea nyumba.
Mm.
So sisi Wajaluo, mtu akijengewa nyumba, wakati nilirudi nyumbani nikajengewa nyumba na mashemeji wangu.
Mm.
Nasema ni asante na washukuru, hata kama wataona hii kipindi, na washukuru, walinijengea nyumba. So hii nyumba ni lazima uingie na mtu,
Ah.
tuseme ni kuridhiwa, kwa sababu alikufa bila nyumba.
Mm.
So wanasema kwa sababu niko na mtoto kijana, ukiingia kwa nyumba bila mtoto ni kama kuua mtoto. Mjua sisi na Wajaluo tuna mila zingine. So Lulu, hiyo wakati niliingia, nitasemaje, wakati nilijengewa nyumba ilibidi tafute mtu tuishi naye
Mtu kutoka wapi sasa?
kwa clan, mwenye anamuita shemeji yangu.
Lazima awe bwanako.
Yes, brother ya bwanangu, si wa real wa nyumba, lakini wanahusiana, wanajiita kwa ukoo brothers.
Wana uhusiano. Mm.
So niliweza kupata na nilitafutiwa, ambapo niruhusu sitasema nani.
Mm.
Sikuitafuta, lakini nilitafutiwa.
Mm.
Nikapata. Hapo ndo nikapata ujauzito wa mtoto. Sikujua itakuwa ngumu. Nilijua kwa sababu ni upendo. Lulu, kitu nataka kuambia, ukitoka jela you are desperate.
Mm.
Now you can please anyone. Ili mjua kuna ile bado uoga.
Uone sasa umerudi.
Yes, unajaribu ku please kila mtu ili uonekane mtu mzuri. Si tuseme sisi ni wabaya, lakini asijui kama utanifeel.
Mm.
So wakati nilifanya nini? Wakati nilishika mimba, nikang'ang'ana na ujauzito, ikafika miezi wa kuzaa, nikaenda hospitali. Wakati nilienda hospitali, nikaumwa, daktari akasema siwezi zaa normal,
Mm. Mpaka CS.
ni paka CS, because kijana wangu wa kwanza pia ni wa CS. So nikaambiwa leta deposit.
Mm.
Nikamwambia mimi sina deposit, sina hata shilingi, lakini maybe baba mtoto atafanya nini, atakuja.
Mm.
So wakajaribu kung'ang'ana kuongojea, hakuona hiyo deposit. Nikasikia daktari akasema hatutaongoja mtu akufe, tunaongoja pesa. Wacha tusaidie msichana, baadaye tutafanya nini? Pesa itakuja.
Mm.
Mungu aliwatumia wakanipeleka theater, wakanifanyia CS, nikapata mtoto msichana.
Vizuri, kwa salama. Kutoka hapo Lulu ndio niliona kama niko jela ingine tena.
Kwa nini?
Wakati nilikuwa pale Lulu, hata mtu wa kukuja kunikalisha, mjua kwa CS umeza, hakuna vile unaweza pinduka hii siku ya kwanza ya pili. Hata sikukuwa na mtu wa kunishika.
Hata bwana hakuja.
Hata hakukanyaga hospitali kuona ni mtoto ama ni nini. So maisha ikaende nini. Wakati nilikuwa hapo nikakaa kwa hospitali like 2 weeks. Hakuna mwenye anakuja kuniangalia, hakuna mwenye ananishughulikia. Mimi niko hapo mbele, sina nyuma. Nikaambia Mungu, let your will be done, wacha ikuwe vile utakuwa, wacha nikae tu hapa. Nikaambia Mungu, kama wewe ndio ulinitoa jela, naona hapa utanitoa. Sijui vile utanitoa na sijui nitatoa pesa wapi, kwa kila mtu amenikanya. Mpaka baba mtoto mwenyewe hata kukuja. Wakati ilifika siku moja asubuhi, wakati wa madaktari walikuwa wanatembea, nikaitwa kwa ofisi. Nikaambiwa, Sharon, nataka leo upeleke mtoto nyumbani. Akaniuliza, uko na fare ya kwenda home? Nikamwambia hapana, sina fare. Wakaniambia sawa, pendo pange vitu zako, tuone vile utaenda nyumbani. Hiyo wakati kulikuwa na mama ambaye nilikuwa naenda naye church. Alikuwa karibu hapo. Sasa ndiye nilimuita. Anaitwa Nyajera. Mungu ambariki mali yako. Akakuja akanisaidia, akanipeleka kwake, akanipikia, akaita bwanake alikuwa Wanduthi. Though niko na CS uzi hata haijatolewa, kwa sababu hatukuweza ku afford gari. Nikapelekwa na pikipiki yake. Lulu, maisha ikaendelea hivi pa.
Au kurudi nyumbani kule?
Nilienda tu nyumbani mahali nimeoleka.
Na wakakukaribisha?
Obvious walinikaribisha. Kukaribishwa. Mjua kuna vile mtu anaweza yani nitasemaje? Bora ukae. Si maisha ni yako. Mtoto ni wako. Pambana na hali yako. So nilienda pale nikaanza kung'ang'ana na maisha. Lulu, nilikuwa nimetoka CS after 2 weeks, sina mbele, sina nyuma, sina chochote. Nilikuwa nanibidi niende nitafute vibarua ya kulima ili ndio nipate sabuni.
Na huyu bwana bado yuko?
Yuko.
Na alikuja akakuongelesha ni kama kila kitu iko.
Kwa sababu unajua nitasemaje, ni mtu hajakuoa. Ni kurithi, amekurithi. Unanipata? So inasemekana si jukumu lake sana. Unaona? So yani nilisema tu haisuluha cha maisha ikae hivyo. So nikang'ang'ana na maisha Lulu, nikang'ang'ana na maisha. Mtoto wangu akafika miaka 3.
Huyu mdogo sasa.
Huyo mdogo sasa. Sasa ako na 5 years. Wakati alifika miaka 3, kuna msichana mama tulikuwa naye jela. Nilikuwa nashinda nikimwomba, aki nisaidie kwa 100, nisaidie kwa 200, nisaidie kwa 50. Akaniambia, Sharon, wewe unashinda ukiomba 50 100, 50 100, kuja Naivasha tufanye nini?
Kazi.
Upate kibarua ya kusaidia watoto. Nikamwambia mimi sina fare ya kukuja.
Kwa alikuwa ameshatolewa pia yeye.
Alikuwa ameshatolewa pia. Kwanza yeye ndiye alitangulia kutoka. Ndiye akaniachia namba yake. Okay. Sawa. So wakati akaniita, nikakuja Naivasha. Wakati nilikuja Naivasha, mjua mtu akiaccommodate, hata kuaccommodate siku ya kwanza ya pili, after 2 weeks aka change mind. Aka change mind na akashindwa naenda wapi, naanzia wapi, nafanya aje. So Lulu, maisha imekuwa nzito. Mtoto wangu ako nyumbani mkubwa. Kusoma ni shida, kuvaa ni shida. Maybe niseme kukula na kula kwa sababu hakukwao. Lakini huyu wangu hapa mdogo atakwenda shule, hata chakula kwa fondo, kwa sababu naenda kibarua nikipata nilipe nyumba ama nipe mtoto ule wa shule ama nilishe huyu mwingine.
Na sasa unafanya nini Sharon?
Huwa napiga kibarua. Nikipata ya kufua naenda.
Nikipata ya kulima naenda any general work yenye inaweza lisha, inaweza leta kitu.
Kwa sasa hivi unafanya kibarua wapi?
Sisema nafanya wapi, 'cause ni leo niende huku kwa hii shamba nikose nipate. Ni ile tu hali ya kutembea ukiulizia. Uko na kazi ya uko na kufua nguo nikuje na kuja. Hivyo hivyo ndio maisha yangu imekuwa. Yeah.
Sharon, wakati mwingine unakaa unajiuliza mbona mimi?
Mpaka kuna nimeshakaa nikasema naweza kuwa na huyu mtoto ndo ameletea huyu shida, huyu msichana wangu mdogo, kwa sababu nimeona rejection. Lulu, nakwambia saa hii hata hakuna mtu anajuanga tunakaaje na mtoto wangu. Hata kushika tu simu hivi, uliza Sharon, mtoto wako aje? Hakuna. Yaani unaweza kaa unafungua simu unashindwa mimi nilifanya nini? Ni ile kuenda jela, nilienda jela ndio ninakataliwa, ama ni kuzaa nilizaa ndio nakataliwa. Mpaka unajiuliza, haya saa zingine basi wacha nikufe, hii maisha ifanye nini? Lulu, mimi nimeshajitamani hata kujiua. Lakini sinakaa chini nasema hapana, hata nikijiua huyu mtoto sintaacha kwa ile shida. Vile niliteseka ndio sasa nitaacha watoto wangu. Wacha ning'ang'ane, nipambane. Mungu anajua mahali atatufanya nini, atatufikisha. Zaidi ya yote kitu inaniumanga tu sana Lulu. Hata kama naweza sema hata kama kuna mmoja ama wa familia aende jela, kwenda jela sio mtu ni mbaya.
Ni mbaya.
Mostly watu wenye wako jela 80% wako innocent. Ni wachache. Ni wachache wako guilty. Na hata anaweza kuwa guilty, but pale ni kurekebishwa na haki. Mtu ameenda jela mwenye amefanya. Lulu akitoka nje huyo mtu ni mzuri number 1. Mimi hata mahali naishi, hata maybe watashtuka wakiniona, sema kumbe mama nilienda jela. Hakuna mtu anaweza jua. Because nilichagua kuishi maisha peacefully. Lulu natesekanga mpaka siku ingine. Nakumbuka last week but one, mtoto wangu hakuwa na chakula yeyote. Na kulikuwa na jirani alikuwa anapika githeri hapo nje. Nikaambia Mungu, naomba msamaha unisamehe. Sitaenda kuiba pesa ya mtu. But nataka kuimba hii githeri kidogo kwa sahani ili nipe mtoto. Lulu, na kumbe githeri pia haikuwa imeiva. Ilibidi nichote githeri kidogo nipe mtoto wangu ili apate kufanya nini? Ili apate kukula.
Naam, pole sana Sharon. Najua unapitia mengi, lakini muda utaturuhusu tena tuendelee na maongezi haya, lakini nakupa kama sekunde kadhaa uweze kuzungumza na watazamaji kupitia kamera ile, pia vile vile uweze kuwapatia namba yako, wajue unapatikana maeneo gani, waweze kuwasiliana na wewe siku hii ya leo ukitumia kamera tu.
Yes. Yes.
Ungependa kuambia nini watazamaji?
Mimi ningependa kuomba msaada zaidi sana sana kusomesha watoto. Umejua Lulu, mtoto akisoma ni maisha yake ya kesho. So msaada wangu ningeomba watoto wangu wapate kusoma. Hata mahali nalala sina hata mattress. I wish ungeona kitu nalalia, ungelia machozi. Mtoto wangu hana hata kitu ya kulalia. So mtu tu yeyote anaweza ninunulia hata mattress. At least nipate hata biashara. Najua kupika mandazi, najua kupika chapati. Nipate hata kwa kibanda kangu kidogo, nifanye biashara.
Asante sana Sharon. Mtazamaji, kama unavyoona nambari yake ni ile ambayo iko kwenye runinga kwa hivi sasa ni 0741 179 800, sio?
800. Yes.
Inasoma jina Sharon Ochieng.
Yes.
Na karibu sana Sharon, na pole sana. Natumai kwamba kwa yote ambaye aliweza kuguswa na stori yako leo ataweza kusaidia, at least hata ukifika nyumbani mtoto leo apate mattress mzuri aweze kulala na pia apate chakula siku hii leo.
Asante.
Pole sana. Na msodakta mtazamaji, kwa hivi sasa napumzika kidogo, nitarudi na Shajara sehemu ya pili. Hii ni sehemu ambayo mtazamaji, amini usiamini, anasema amepitia katika ndoa mara 12, ana bahati ya kuolewa mara 1 2 3 mpaka 12. Sijui ilikuwaje, usiende mbali.